Kwa majina ni mrakibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Fatma Ngenya, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tanga. Kwa kuelekea siku ya wanawake duniani, napenda niseme machache. Kwanza mimi nashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuwa kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa wa Tanga, na kama mwanamke kuaminiwa kupewa majukumu haya ambayo kwa kweli nayafanya kiufasaha na ufanisi. Na siri moja kubwa ambayo inanisaidia nikiwa kama mama na majukumu ya kifamilia, lakini kama kamanda, kwanza kufata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa, lakini pili kujiamini. Yaani sijichukulii tu kama mwanamke, najichukulia ni kamanda kama makamanda wengine na naweza kufanya kazi vizuri sana. Pia napenda kuchukua nafasi hii basi kuambia wanawake wenzangu, wanawake tunaweza. Tena tukipewa majukumu tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya wanaume, kwa sababu kama wanawake tunabeba familia na majukumu tunaweza kuyabeba hivyo hivyo. Cha msingi ni kujiamini, cha msingi ni kufata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa katika sehemu zote tunazofanya kazi. Lakini kingine kujituma. Mwanamke kila siku akisema anaweza, amka, jitume, fanya kazi. Ikiwa ni mtumishi, ikiwa ni mfanyabiashara, angalia wale watu ambao unawapa huduma. Kwa sisi watumishi, unaangalia ile jamii ambayo inakuangalia na kuipa huduma, imekuona hiyo uko mbele kama kioo, sio kama mwanamke. Kwa hiyo wanawake tunaweza, wanawake, nawaomba wanawake wenzangu tufanye kazi, tufanye kazi kwa bidii, tusiwe na malalamiko, sisi tunaweza zaidi ya watu wengine. Lakini pia kwa kuelekea siku ya wanawake, napenda nichukue nafasi hii kuwashauri vijana wa kike, wasichana na mabinti wadogo waliopo mashuleni. Waangalie dada zao, mama zao. Tumekuwa tukifanya kazi vizuri, tumefanya kazi kwa weledi na tumefanya kazi kwa nguvu sana. Lakini hii yote inatokana na kujiamini na kujizuia kufanya yale mambo ambayo si sahihi. Wajizuie kwa wakati huu, wasome kwa bidii, watumie akili zao kwa bidii, wajifunze vitu vingi. Kwa sababu kufanikiwa ni kujifunza. Hakuna anayejua kila kitu. Hata watoto wadogo walio mashuleni wakiamua kujifunza, basi mtu anaweza akajifunza moto, anaweza akajifunza habari, akajifunza vitu vingi, akaja kufanya vitu vizuri zaidi kwenye jamii. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kuja kwa sisi mama zao na dada zao kujifunza wakati wowote, tutawapa elimu. Lakini pia walimu wanaofundisha mashuleni wasinyamaze ukatili dhidi ya watoto wa kike. Na hii sio kwa walimu tu, hata kwa wazazi nyumbani. Tusifiche, tusione aibu kusema ukatili unawakuta watoto zetu. Kumekuwa na ukatili mwingi wa kijinsia, lakini wazazi tumekuwa tukikaa na kusema tuyamalize, kwa sababu tukiyafikisha kwenye vyombo ni aibu. Kwa mkoa wetu wa Tanga tumekuwa tukipokea, tukiona, lakini tunawaambia wazazi wengine hata huko sehemu za vijijini na sehemu nyingine, tusifiche ukatili dhidi ya watoto wetu wa kike. Huu ndio unapelekea watoto kujiua, watoto kushindwa kufanya kazi zao vizuri. Lakini pia napenda nichukue nafasi hii kuambia Wanatanga wenzangu na Watanzania kwa ujumla, kunapokuwa na changamoto yoyote ile, iwe ajali ya barabarani, iwe ajali ya moto, ajali ya majini, basi wasisite kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Namba yetu ni 114. Wakipiga saa yote namba hiyo, kituo cha zimamoto kilicho jirani kitakuja na kushughulikia tatizo hilo. Nawatakia heri ya siku ya wanawake duniani, wanawake wote wa Tanzania. Wanawake tunaweza, wanawake tuko juu.